Bwana Adan Barre Duale ambaye pia ni waziri wa ulinzi, Gavana Nadhif, viongozi wengine ambao leo walikuwako kwa hii hafla. Salamu alaikum. Kitu cha kwanza mingi ningependa kusema leo ni kwanza kushukuru Rais William Samoei Ruto kwa kuchagua Bwana Duale kama waziri wa defense. Pia wiki hii pia alichagua Bwana Abdulghani Dubat ambaye rafiki yangu tulisoma naye university kama PS. Hiyo pia ninamshukuru. Pia ningependa kushukuru serikali kwa hii mikakati ambayo inafanya ya kufikisha chakula kwa watu ambao waliathiriwa sana na ukame. Hiyo pia tunasema asante. Lakini tunataka hii distribution ifanyike in a very fair and just way. Kama naona leo hii schedule mko naye kidogo, Lagdera ni mahali ambaye imekuwa affected na drought mara ya kwanza. Population almost 90% is affected by drought. Lakini naona mnapeana chakula kulingana na sub county. Hata Lagdera iko na 3 sub county ambayo ni gazetted. Kwa hivyo chakula ile mnapeana ikuwe just and fair, na chakula ipeleke mahali ambaye inahitajika. Kuna mahali mingi Garissa labda haitahitaji chakula. Kwa hivyo mkisema mtapeana kwa sub county, sasa itakuwa mmekuwa, that will be very unfair to us. We also have 3 sub counties gazetted. Just like Balambala, I think Sankuri is also gazetted, na wanapewa kiti kama sub county moja. Kitu cha pili ambayo ningependa kusema, hii chakula iandamane na maji. Mnajua chakula mtapeleka hapo kama hakuna maji. Sasa jui kama mlisikia kwamba the last 5 days Modogashe haikupata maji kwa sababu magari za NDMA na county ambao walikuwa wanapeleka maji huko hawana mafuta. Hiyo ni aibu sana, na ningeuliza governor hiyo mambo aangalie vizuri. Ile kitu ningependa kusema kwamba Bwana County Commissioner, hii steering committee drought, please also uongeze wabunge. Sisi tuko na influence, tunajua mambo mengi. Hivi mkisema sisi hatutahusiki itakuwa ni shida. Kama kutokea shida ya chakula na maji, mara ya kwanza watu wetu wanatupiga wabunge, hawatafikia wewe na hawatafikia governor. So kama nyinyi pekee yenu ndio mnasema steering committee mnajipanga huko na sisi hatuhusishwi, pia nafikiria hapa kutakuwa na shida. Sisi ndio ambayo tunaelewa shida za watu wetu. So uhusishe county commissioner, nataka uhusishe wabunge, pia uhusishe MCAs, kwa sababu siri ya kwanza ni kwetu. Na mimi sasa sina resource, CDF hakuna. Kwa hivyo hii steering committee lazima sisi, sio ati kuwa at need basis, hapana, tukuwe permanent members of the county drought steering committee. Ile kitu kingine pia nikasema kwamba saa hizi ni wakati mbaya, wakati wa drought. Mashule zetu pia wanahitaji usaidizi. Hii chakula mnapanga, nimeona ripoti yako county commissioner, hamtaongea juu ya vile mnataka kusaidia mashule. Kila siku tunapigiwa simu na wazazi ambao watoto wao wamefukuzwa shule kwa sababu fees. Ukiongea na mwalimu anakuambia oh, hatuna chakula shule. So I think kitu vizuri kwamba hii mkipanga pia mashule pia za boarding schools, secondary schools pia wapewe chakula yao. Na ile kitu kingine ambayo ningependa kusema ni chakula hii ya mfugo. Hii chakula tunapeana lazima iandamane na chakula ya mifugo. Kwa hiyo najua serikali pia inafanya bidii ambayo serikali inapeana chakula ya mifugo. I think inapeana through NDMA. Saa hizi mvua ikianza na saa hizi unaona na mfugo zetu are very weak. Mvua ikianza kunyesha zile kidogo ambazo imebaki zinaisha. Kwa hivyo hii chakula ya mfugo pia ipelekwe kwa mahali ambayo inahitajika. Ile kitu ambayo ningependa kuongeza ni hii bidii, mambo ya maji, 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 maji. Kitu kwanza hata sio chakula, watu wapande maji. Maji ndio uhai, chakula inakuja baadaye. Kama mifugo zinakufa na kiu, wananchi wenyewe, watu wenyewe hawana maji, hii chakula tunapeleka haina, kwa sababu nilikuwa nataka almost 50% of our effort tupeleke maji, resource tuweke kwa maji, ndio so that we can save the lives. Chakula ni sawa, lakini bila maji hiyo chakula haina faida, watu hawataweza kula. Ita mwisho, Ningependa kucongratulate my friend Adan Barre Duale kama defense minister. Ningemwambia wewe, you are leader for Garissa County, you are not a leader for Garissa Township, you are not a leader for section of communities, you are a leader for Garissa County. Distribution ya serikali ikifanywa kama kazi, pia pahali pengine waendelee, waangalie Lagdera, waangalie Dadaab, waangalie Ijara. Hata kama hatukuchagua president, but he's still our president. If you give out resources, if you give out positions in terms of nani amekuchagua, utawacha watu wengi because of the president right now 90% of the votes imetoka Central na Nyanza. Distribution ya positions ya serikali ikuwe very fair. Bwana Duale, Mheshimiwa Duale, ile kitu mimi nasema kwamba wacha nisikize vizuri. Hii position ya serikali mnapeana, na wewe ni kiongozi wa Garissa County, jaribu ifike Lagdera, ifike Dadaab, ifike Ijara. Hapana concentrate township na Fafi, kwa sababu wewe umetoka huko, nataka ututetee. Mimi ni MP opposition na mimi nitafanya kazi yangu kama opposition, nitakosoa serikali kama ikosea, na serikali ikifanya mzuri na congratulate, lakini it's up to the government to distribute resources to the people of Kenya. Si ati unasema wapo hawajanichagua huko wamenichagua, hapana. Nataka hii story ifike kwa president. Kwa haya machache nasema asanteni sana. Nashukuru serikali kwa hii msaada huu anapeleka leo, lakini kitu mwisho nikasema let us be fair in distributing the food. Chakula ifike mahali ambayo inahitajika. Ukipeleka Ijara gari tatu ya mafuta ya chakula na moja wanapeleka Garissa County, na Ijara is affected by only 70% of drought. Lagdera is almost 70% imekuwa affected. Hiyo sio vizuri. But the county commissioner, those who are doing the planning, wale ambao wanafanya mkakati, tafadhali waangalie how much drought imekuwa affect ama drought ile mahali ambayo iko imezidi sana in the watu huko wasaidie. Don't take to, usipeleke chakula mahali ambayo haihitajiki. I'm insist on that because of what I saw, the reports I saw this morning, distribution yenu haiko vizuri. Asante sana.